Kwa wengi nchini Uholanzi, kirusi kipya cha korona ndiyo kimevuruga sikukuu ya Krismasi. Kutokana na kirusi hicho hatari cha Omicron, serikali imeamuru shughuli zote zisizo za lazima kufungwa hadi katikati mwa mwezi Januari. Mikusanyiko nyakati za Krismasi pia imewekewa vizingiti. Kwa wengi, masharti hayo mapya yamekuwa ya kustua.
We hadden toch wel het idee dat we het een beetje onder controle hadden.
Tulidhani tumeidhibiti, kwamba tumefanya kila kitu tulichoweza, sote tumechanja. Unafanya kila kitu kuisaidia jamii yako, lakini mwisho mambo yanaharibika.
Uiteindelijk valt het nu helemaal de verkeerde kant op. Ja.
Huko Denmark nako vizuizi vipya vimepitishwa kufuatia kupanda kwa maambukizi ya COVID-19. Nchini Ujerumani, hatua pia zimechukuliwa kuidhibiti Omicron inayosambaa kwa kasi barani Ulaya. Kwa sehemu kubwa, serikali imedhibiti safari kutoka nchini Uingereza ambako aina hiyo mpya ya kirusi imetapakaa.
10 measures already.
Waziri wa afya hajaondoa uwezekano wa kutangazwa vizuizi vipya kabla ya Krismasi.
I took the Plan B measures requirement.
Nje ya bara la Ulaya, Omicron pia inaleta mshike mshike. Mjini New York, kitovu cha wimbi la kwanza la COVID-19 nchini Marekani, kirusi kipya tayari kinadhaniwa kuwa chanzo cha kupanda kwa idadi ya maambukizi. Mamlaka za mji huo zinawarai watu kuchanja na hata kupata chanjo ya nyongeza kuepuka kutokea tena yale ya mwaka 2020. Lakini katika wakati kirusi cha Omicron kimekwisha thibitishwa kwenye mataifa 90 kote duniani na kinasambaa haraka, ulimwengu bila shaka unajitayarisha kwa mwaka mwingine chini ya kiwingu cha janga la virusi vya korona.